Embu oye! Jokere oye! My brother Mheshimiwa Ken Java wa Kagoto, Mheshimiwa wetu wa awali hapo Manyatta, Mheshimiwa John Muchiri, our speaker wa County Assembly ya Meru, ya Embu, sorry, my brother Josiah Thiriku ako hapa, Mheshimiwa MCA Simba, Mheshimiwa former MCA Kolo, waheshimiwa haya, turathimire njamba ĩno meni tafadhali. Huyu wako na rasta tumpatie hiyo tafadhali. Rastaman, haya tutulie sasa. Waheshimiwa, tutulie, tutulie sasa. Tutulie, tupatie Rastaman huyo. Kolo ataorganizia wengine, tupatie Rastaman. Sawa, asanti. Waheshimiwa wengine, haya tutulie sasa. Waheshimiwa wengine wenye wako hapa, wasimamizi, tutulie sasa. Jacket iko fiti. Hiyo ni ya Rastaman. Haya, ilete basi. Patieni ras. Sawa. Tupatie huyo jamaa Rastaman. Hao wengine watapangwa na Kolo. Haya, asanti. Na uvae bana bro. Ivae saa hii tuone kama inakutoshea. Haya, fiti. Hapo ni sawa. Haya. Waheshimiwa wengine wenye wako hapa, wasimamizi wa hii shule yetu ambayo imejengwa hapa na Ken Java wa Kagoto, na pia ni kijiji yake, na wazazi wetu wa hapa Manyatta na Embu County, na pia wanafunzi wa hii shule na all the guests, muko salama? Harambee! Haya, Embu oye! Ken Java oye! Wakagoto oye! Harambee! Haya, haya. Mimi kwanza nataka nishukuru sana Mheshimiwa Ken Java kwa hii hafla ya siku ya leo. Mheshimiwa huyu kuja hapa tafadhali na tutulie sasa. Huyu Ken Java ni ndugu yangu, na Ken Java amekuja mpaka Kiharu na akakuja akaniuliza maneno ile tumefanya ya kuweka tiles. Namshukuru sana. Ya kwanza amekuja kwenye alisomea na ameanza kazi ambayo tunajionea kwa macho yetu. Lakini ni vizuri nitambue hapa mbele yenu. Mnajua mimi ni mbunge wa Kiharu, sio? Kiharu oye! Embu oye! Murang'a oye! Kenya oye! Mnajua mimi ni mbunge wa Kiharu. Na pia ni vizuri nitambue ya kwamba mbunge wenu pia Mheshimiwa Mukunji ni rafiki yangu sana. Na angekuwa hapa siku ya leo. Mnajua Mukunji na Ken Java hawa ni madugu. Na pia ametuma hata Mheshimiwa Simba ataongea kwa niaba yake. Mheshimiwa Mukunji alikuwa na safari ya kikazi na akaniambia nikifika hapa nilete salamu yake. Na pia yeye amekuja Kiharu na tumetembea mashule za Kiharu na najua pia yeye anajikaza. Mheshimiwa Ken Java pia ni mwanabiashara, na mimi pia napenda watu wa kujituma kazi na haswa kazi ya biashara, kwa sababu uchumi yetu ya Kenya iko katika mabega ya wafanyibiashara. Ile biashara unafanya ya industries, ile biashara unafanya ya viwanda, ndugu yangu, nataka nikuambie ukanyagie hapo, kwa sababu pia sisi tukiwa viongozi, kazi yetu na ya jukumu sana, lazima tuangalie uchumi wa Kenya, na everyone who is doing anyone to grow our economy lazima tumtolee kofia. Na Ken Java wa Kagoto pia yeye anaongoza kwa hiyo barabara. Ni vizuri niseme kwa nini Mheshimiwa Ken Java tulijuana. Pale kwetu Kiharu ni constituency kama hii ya Manyatta, constituency ambayo ni kubwa.
Kwa sababu tuko na mashule za msingi 112, na katika hizo mashule za msingi zote zetu za Kiharu tumeweka tiles na tukakamilisha. Na pia tuko na Kiharu Masomo Bora ambayo inashikilia mashule 65 zote zetu za day school, na shule karo pale Kiharu ni shilingi 500 peke yake, na wanafunzi wanakula shule from Monday to Saturday, na last Friday of the month wanakula chapati. Na hiyo chapati yote ya Kiharu mimi napewa na jamaa anaitwa Shomba, unga ya Kavagara ambayo silipi hata shilingi moja. Na ndio maana, na mnisikize wazazi ambao tuko nao na nyinyi hapa, ndio maana mimi kama Ndindi Nyoro nimejitoa na nasema hivi that it is now time, because we have done it in Kiharu and experimented, na tukaona wazazi wanalipa 500, na nimeona ya kwamba of all the 3 to 4 million children ambao wako katika senior secondary school zetu, it is now time that Kenya walks the talk of offering free basic education to all the children of Kenya. Na mimi nasema niko na formula, na formula yangu nasema tutoe bilioni 10 katika CDF. Every CDF wakatwe 30 million, hiyo itakuwa 10 billion. Nayo ile pesa inakuja katika counties zetu, ile inaitwa equitable share, nao wakatwe out of their 420 billion, watoe bilioni 10. Na wale wadosi wa Nairobi wa executive, zile ofisi wana renovate kila mwaka, wawachane na mambo ya renovation, nao watoe bilioni 10. 30 billion shillings is enough to make all the day schools in Kenya free. Na hiyo inatosha hawa watu wote wako katika day schools wakuwe wanakula shule ambayo imegharamiwa na wasome bila story ya kusumbuka na school fees. Na mimi nasema hiyo kwa sababu pale Kiharu tumepata wanafunzi thousands ambao wamekuja kwa sababu ya shilingi 500. And I am here to say and pleading with our leaders, we cannot continue to promise the people of Kenya free basic education every electioneering cycle. We must do it now and not tomorrow. Jambo la pili, mimi nataka niulize viongozi wangu wote na wale wote wako katika cheo za juu. Tumeona katika supplementary budget ambayo iko sasa katika bunge, ofisi moja hivi moja inapewa bilioni 17, na the next financial year katika budget policy statement wanauliza shilingi bilioni 20. Mimi nauliza hawa wadosi wetu wote wa nchi, tafadhali, mimi kwa miaka naheshimu nyinyi kwa sababu ya miaka, lakini nawauliza hapa tukiwa Embu, hiyo mambo ya 20 billion katika ofisi moja, nawauliza, you come out to the people of Kenya and decline that allocation, and that money should go into confirming all the 44,000 JSS interns into permanent and pensionable terms. Hiyo jambo ingine nikienda kumaliza kwa sababu tuko na viongozi wengine hapa. Embu oye! Embu oye! Mimi nauliza viongozi, na hapa tutulie. Mimi nataka humbly, kama kiongozi ambaye ni mchanga kimiaka, I want to request our leaders, I want to plead with our leaders that wakati tunaenda kwa hawa wananchi ambao ni wadosi wetu, let us watch what we say. And especially tukumbuke ya kwamba chapter 6 in our constitution haijawekwa hapo kama maua, imewekwa hapo kwa sisi viongozi wote tufuate. And especially the leaders who have already taken the oath. Nataka kuwauliza kwa heshima, nataka kuwauliza kwa heshima, we must not come out again to the people of Kenya. Tunatoa matamshi ambayo tukitazama TV jioni Watoto hawezi tazama pamoja na sisi. I want to request humbly, sisi kama viongozi wote tutulize mambo ya hasira tafadhali. And because of this, even as we do all that we are doing in the Republic of Kenya, us as the leadership, we must do our best to also mend and bring together the fabric of the nation of Kenya. And for that to happen, let us have some decorum when we are speaking before the people of Kenya. What we have seen, and especially from people who have taken already the oath, it is disappointing to the people of Kenya. It is disrespectful to the people of Kenya. Kama viongozi wako na shida, wapiganie simu tafadhali. Lakini kwa niaba ya Wakenya, tafadhali sisi wote ambao tumekalia cheo, I am pleading as a young leader, our Kenya and a united Kenya is important for Kenyans today and tomorrow. Let us please watch what we say and how we say it in public so that we continue to bring our Kenya together. Na ya mwisho, tumeona ya kwamba kuna vitu zinakuwa launched katika Kenya. Na infrastructure is the right of all Kenyans. Good roads are a right for all Kenyans. Lakini nataka niulize wadosi wote, tukiweka barabara ya Mombasa Road, tukiweka barabara ya kwenda Nakuru, tukiweka barabara ya Thika Road, tukiweka ingine juu ama ni chini ama ni kuweka sites, tafadhali tujue ya kwamba nchi ya Kenya imekuwa na barabara tangu tupate our independence, na watu wa Kenya wanatumia barabara bila kulipishwa. Hii maneno ya kuweka toll, ya kulipisha Wakenya barabara, hiyo mambo lazima tukatae kama Wakenya. Kama tunajenga barabara, tunajenga vile zimejengwa hapo awali. Wakenya wanatumia bila kulipishwa. Na hii mambo ingine inaitwa PPP ambayo imeletwa siku hizi, na ingine inaitwa securitization. It is a way of fleecing Kenyans of their hard-earned money. Tunaona railway, watu wote wa Western, sisi tunataka wapate railway, hata mpaka ya stima ndio mzuri zaidi. Lakini ni vizuri Wakenya wajue ya kwamba the infrastructure kama hiyo, gharama ya kuijenga iko maradufu ya vile nchi zingine zinajenga, kwa sababu tunaenda bank, tunafanya kitu inaitwa securitization, alafu tunaongeza bei. In a nutshell, nchi ya Kenya tafadhali, nauliza wadosi wote wako katika executive, hii mambo ya kukopa sana na njia zinaitwa securitization na njia zingine zinaitwa PPP. Sisi kama vijana wa Kenya tunahitaji Kenya sasa na miaka ambayo inakuja, na kwa hivyo tuache kubebesha Kenya mizigo ambayo ni mizito sana. Embu oye! Wakagoto oye! Mimi nikienda kumaliza ni vizuri niseme, juzi nimeenda pale Kiharu, naenda kulaunch ofisi ya ACC. Hawa wadosi wa serikali ati wanatuma polisi nisiende kufanya kazi ya raia. Embu oye! Kenya oye! Mimi nataka niwaeleze hivi, nyinyi ambao mnatumana ati tuhangaishwe, sisi ambao tulikuwa hapo awali tukitumiwa polisi 500 na hawakuguza sisi maneno ya mwenendo wetu. I want to address you here today in Embu. There is no more leader to intimidate in Kenya. And I want to tell you, there is no space to manage your politics through the police and through the other instruments. Na nataka niwaeleze, my friends, sisi ni wajukuu wa nini? Sisi ni wajukuu wa nani? Sisi tunaweza tishwa na mtu? Tunaweza tishika kweli? Embu oye! Harambee!
Haya.